Jinsi ya kudownload na kutumia application ya Smart EFD. Utaingia kwenye Play Store au App Store kama unatumia iPhone, utatafuta application ya Smart EFD. Baada ya hapo uta install application yako ya Smart EFD. Tutatumia zile, baada ya kuinstall tutatumia zile credentials ambazo tumekutumia kwenye simu yako, yani username na password yako uweze kuingia kwenye application yako. Tutafungua application. Ukishafungua application utachagua lugha. Kama unapenda Kiswahili basi utaendelea, kama unapenda Kiingereza basi utabadilisha lugha hapo, lakini kwa sasa hivi tutatumia Kiswahili. Tutaendelea. Utabonyeza endelea mpaka itakapokuletea kuingiza namba yako ya simu na password. Tutaingiza namba ya simu, namba yangu ya simu nitaingiza hapo na password yangu. Nitaingiza namba ya simu na nitaingiza password. Nitabonyeza ingia. Kwa mteja wa mara ya kwanza itakuomba ubadilishe neno la siri. Unaweza ukaingiza neno la siri ambao unapendelea. Kwa sasa hivi nitaingiza 00, neno langu la siri nitabadili. Baada ya kuingia kwenye mfumo wako, akaunti yako itakuwa na muonekano kama huo. Ndipo utaanza kuweza kuongeza bidhaa kwenye mfumo wako. Utabonyeza kwenye ongeza bidhaa, tengeneza orodha ya bidhaa moja au zaidi unazotolea risiti. Baada ya hapo utaingia kwenye kijumlisha ambacho kinapatikana upande wa kulia wa simu yako ya juu, kuingiza bidhaa. Utabonyeza bidhaa hapo, utaingiza bidhaa ambayo unahitaji kuitolea risiti. Baada ya hapo utaingiza kundi la kodi, utabonyeza tayari. Utakaporudi nyuma, bidhaa yako itaonekana, na pia ukitaka kuongeza bidhaa nyingine utarudi pale pale kwenye kijumlisha, utaongeza bidhaa yako na kundi la kodi, utabonyeza tayari. Utakaporudi nyuma utaiona bidhaa, utakuwa umemaliza kuingiza bidhaa zako kwenye mfumo wako. Jinsi ya kutoa risiti kwenye mfumo wako wa Smart EFD, utabonyeza kwenye risiti faster. Baada ya hapo utaingia kwenye kitoroli kinachopatikana upande wa kulia juu kwenye simu yako kuchagua bidhaa. Utachagua bidhaa au huduma unayotolea risiti. Utaingiza idadi na utaweka bei ya bidhaa hiyo, bei ya kimoja. Utabonyeza tayari. Utaingiza jina la mteja, lakini pia sio lazima. Utaingiza namba ya simu ya mteja, lakini pia sio lazima. Utaingiza tini ya mteja na utaingiza VRN kama mteja anayo. Baada ya hapo utatoa risiti. Utahakiki bei kama ipo sawa. Baada ya kuhakiki utaendelea. Risiti yetu ipo tayari. Nikitaka kuiprint nitabonyeza hapo katikati kwenye printer na nitachagua printer ya Smart EFD. Risiti yetu imetoka. Huu ndo muonekano wa risiti yetu. Baada ya hapo unaweza ukashare risiti yako. Utabonyeza kwenye kitufe cha kushare, Utachagua kama unataka kushare kama PDF au picha au SMS. Kama unataka kushare kama PDF utabonyeza. Kutakuwa kuna options nyingi, unaweza ukashare kama kwa Bluetooth, unaweza ukashare kwa email, unaweza ukashare kwa SMS au WhatsApp, na pia unaweza ukaiprint kama unahitaji kuprint receipt yako. Pia ukitaka kushare kama picha ni vile vile unaweza ukashare kwa email au Bluetooth au WhatsApp. Njia zote za kushare zinakuwa zimeorodheshwa hapa. Lakini pia unaweza uka save receipt yako. Unaweza uka save receipt yako kwenye simu kwa njia ya PDF au kwa njia ya picha. Ukishabonyeza PDF kwenye share, kwenye kusave, inakuwa imesha jisave kwenye simu yako. Jinsi ya kusave wateja wako kwenye akaunti yako ya Smart EFD. Utaingia hapo kwenye ongeza wateja. Baada ya hapo utaingia kwenye kijumlisha kinachopatikana upande wa kulia wa simu yako juu. Utaingiza jina la mteja wako, utaingiza TIN number ya mteja wako na utaingiza VRN kama anayo. Kama hana unaweza ukaacha, na pia unaingiza namba ya simu ya mteja wako. Utabonyeza tayari. Ukirudi nyuma unaweza ukaona mteja wako amejiongeza kwenye mfumo wako. Baada ya hapo unaweza ukamtolea risiti. Utabonyeza kwenye risiti faster, utaingia kwenye kuchagua bidhaa, utachagua bidhaa ambayo unataka kumtolea risiti, utaandika idadi na bei yake, utabonyeza tayari. Baada ya hapo unaweza ukaingia hapa ili kuweza kumchagua mteja wako ambaye umemuingiza. Ukishamchagua, details zake zinakuwa zimejifill kwenye mfumo, unakuwa hauna haja ya kuingiza namba ya simu na TIN number. Utatoa risiti, utahakiki na kuendelea. Risiti yako itakuwa imetoka, unaweza ukaiprint au kumtumia mteja wako. Jinsi ya kutafuta ripoti ya risiti au risiti ambayo ulikuwa umeshaitoa, utaingia kwenye ripoti, utatafuta tarehe ambayo unataka kuanza kutafuta ya risiti. Mfano tarehe 1, utabonyeza OK, mpaka tarehe 16 utabonyeza OK. Kama unataka kutafuta Z report, utabonyeza kutafuta Z report. Kama unataka kutafuta risiti, utabonyeza tafuta risiti. Tutatafuta risiti. Hizi ndo risiti ambazo tumetoa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 16. Nitachagua risiti ambayo nataka kuiprint kwa sasa hivi. Baada ya kupata risiti yangu, nitaiprint kwenye printer. Nitabonyeza print na nitabonyeza printer yangu ya Smart EFD. Nitapata risiti yangu.